Ile mbogi ilienda headquarter ya DAP leo. Wanachoma shule na certificates. Kwa Kiswahili certificates tunaita vyeti. Hello. Oh, your president is a very scared man. Oh, pana drop out of class 6. Oh, affordable housing. Sijui mwenye kuuza chuma, sijui anashinda na kaongo. Waona hiyo mipasho hiyo? Iendelee vivyo hivyo. Ndo mwezi hatuna kazi, ndo mwezi tunaketi kusikiza mipasho. Na ya raundi hii ni ya kisiasa. Siku nyingine mkikuja kutupa suspense bwana, hamtatulia kwa uzuri. Sawa? Mwaigwa. Hapo hakuna mkali. Anyway.
Good evening, guys. Wow. Umesikiza Gachagua leo? That guy, Mau Mau San, is on fire. He has claimed that Ruto and his cabinet, he was the only man in that cabinet. And all the ministers, as you have already known, are flower girls. Then State House is the headquarters of corruption in Kenya, conducted by only two individuals. And one of them, you know him, they own Shah and She and Adani deals. Ati president akiwa anaongea na hawa Wahindi, unaweza kumwongojea hapo nje hata kama ni minister ama deputy president even for 5 hours. Hawamalizanangi wakipika hiyo deals. Sikiza hii video.
The State House of Nairobi is a real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and Sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself.
Peter Salasya never disappoints. Leo hadi ameblush akiomba msamaha. Ilikuwa msamaha ama alikuwa anasema he was late for the meeting because he had an interview at K24. Leave that alone. Salasya doesn't have chill to the KK regime. And that is very, very good. Very, very good. Continue, Kababa. Don't, usiweke break. Yeah, Salasya is another movement. Just the name and what he does, especially in his constituents. Kababa, you're doing great. And we are proud of you. Keep moving. Yeah.
Na huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. Eh? This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo. Sasa amekuja kwenu, msangalele. Mwimalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, Mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those, eh? Hiyo yote ni utapeli. All those things he's promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time alikuja pale Embu in November, alijaribu kuona uongo ya housing. Washirika wakaamka wakamwambia hatutaki uongo hapa tena. Hiyo mambo ya uongo peleka huko Western. Akajaribu kuongea mambo ya SHA, akaambiwa hatutaki uongo. Kwetu amejulikana na ndio humuone huko. Na hata akija atakutana na watu. So nyinyi watu ya Mulembe, msituangushe. At least you have the benefit of free advice from victims of deception. Si ndio? Si mko na free advice? Yeah? Sasa yeye halali ati nimekaa pale wa Munyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti. Yeye ako juu ya gari. The reason President Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia muachane na hii mtu. But he never gave us a reason. Na hapo alitukosea. So kama angetuambia what I know today, hatungekuwa hapo. Also the choice he was giving us was also not acceptable. So pale nimekaa pale, I'm doing things differently from Uhuru Kenyatta. I'm informing the people who is William Ruto. That is why he is unhappy. Mimi nakaa pale, wana watu hawa naeleza watu, naeleza, wanasema imetosha, wanatoka wanaenda. Nakaa pale na mapasta na waeleza na waeleza, wanachukua Biblia wanatoka wanaenda. Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yake. So nyinyi viongozi wetu, tafadhali naomba pia Eugene Wamalwa and your team, and then unite the Mulembe Nation. Don't agree to be divided. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Si ndio? Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. People are asking, wewe, wananiambia, wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Sasa nyinyi tafuta marafiki, mtafute formula. Na hatutaki kujua ni nani. Mkuje mtuambie formula ni. So we shall be selfless as a team. We shall be selfless. And let us not approach this election with a predetermined mindset that lazima ikuwe ni mimi ama ni mimi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na every payslip holder has a minimum influence of 2 people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza Gen Z. Maneno imeisha haijaisha.
My people, leo Rigathi Gachagua, Momaima Onyonka, Kalonzo Musyoka, Malala, Eugene Wamalwa wamekutana kule headquarters. People are uniting in the launch of DAP-K. And let me tell you, si watu wana unite huku nje. Na mimi place yoyote I see Momaima Onyonka, ninajua hapo hakuna ujinga, no nonsense man. We, nani anaaminia Onyonka? Yaani Onyonka anaongeanga bila uoga wowote. Yeah, so wamekutana wote and I just love how these people are trying to unite and come together.
Now, days after Rigathi Gachagua visited Martha Karua in Gichugu to reconcile, today Riggy G is meeting, no, actually, yeah, they are in a meeting as we speak with Kalonzo Musyoka of Wiper Party, Natembeya, Onyonka, is it Onyoka ama Ochoka? And who is this person? Who is this person? Wamalwa, Eugene Wamalwa of the DAP, Democratic Action Party. They are there to launch the headquarters of DAP in Nairobi. In what seems like a political alliance, actually, si ati tunaona, it's what we can say is a political nini alliance to take Kasongo home. Hawa watu ni kama wamekuja pamoja. And now, I don't know whether Kasongo is going to survive this wave, because wale watu sasa wamebaki. Wale sasa watu vital, very vital, is for them to convince us the Gen Z to join them. Or for the not actually them to convince us to join them, they join us. Because we are the people, we are the one who will determine the 2027 elections. Si wao. Ni sisi Gen Z na millennials. Na if it is not a must that we join them, we can stand on our own. But sijui mbona mimi Wakenya sijui kwa nini ikifika wakati wa election it's like we suspend our thinking, we suspend our brains, we don't think. Unasikiaga mara party alliance sijui nini, yani hatufikiriagi. Tunaangaliaga nini, we yo what do we call it? We flow with a party rather than an individual. 2027 msi make the mistake ya kusema ati chama sijui nini. Look, evaluate an individual, vote an individual, don't vote a party. Anyway, let us see. Now Kasongo saizi ni maji tu anaongezwa drips, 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 drips. Wamunyoro amekaa nyumbani, anakaa nyumbani hata huwa move, actually huwa move, watu wanamkuta kuja meeting. Kasongo akiona hivyo he is moving kilometers away kwenda kurudishia Wamunyoro. Na Wamunyoro amekaa wapi? Nyumbani. Kindiki analipa watu waende wakamtembelee, waende photoshoot. Kwa Wamunyoro wanaenda free, wanajipeleka free. Now, let's see how those events will turn out. But the field of politics, the politics zimeanza kuwaka saizi mapema sana. We are barely 2 years. Na actually siasa zilianza immediately after election. So sijui Kenya kazi itaifanywa lini. I really don't understand when we Kenyans tutafanyiwa kazi. Barabara saizi mna expect William afanye kitu. William is going to do nothing. Looting, campaigning, looting, campaigning, strategy. Anyway, let's wait.
Muhimu. Na wauliza ruhusa yenu, sababu vile nimesema nimekuwa natafuta marafiki. Leo nimewaleta nyumbani. Fred amekuwa kule nje, ameongea na Mheshimiwa Kalonzo, ameongea nami. Na wauliza leo, mnakubali tuweze kuungana na tufanye kazi na Dr. Matiang'i na timu yake? Leo tuko na Riggy G, the truthful man, the second deputy president of the Republic of Kenya. Malala ameniibia siri kidogo, amesema iko gari mpya iko inakuja, iko inaundwa, inatayarishwa. Hivi karibuni tukitoka Chui House, Riggy G atakuwa anatualika kwake, iwe Wamunyoro iwe wapi, tujue jina la hiyo gari na tujue jina la hiyo chama na tusemezane naye na watu wake kama wanakubali tutembee pamoja. Lakini leo hata kabla hatujajua jina la gari lake, na wauliza wana NEC, munakubali tushikane na huyu Riggy G, the truthful man? So nimeeleza kuna wengine tutakuwa na mikutano nyingi, Mheshimiwa Martha Karua, Peter Munya na wengine. For now, vile tumeanza, mmetuona wanne hapa. We will continue broadening and strengthening this opposition team and the new coalition. Jina ya chama cha Gachagua mtajua hivi karibuni, na jina la muungano wetu mpya. There will be a special day for muwe tayari, safari inaanza leo. Siku hii pia is a special day. Tumekuwa tunasukuma mambo ya IEBC. William Ruto has deliberately blocked over 6 MCAs. Tuko na wabunge nafikiri wawili. Ona mbunge nafikiri wa Magarini sijui wapi.
Lagdera, hawa wamekaa bila representation, and this is in violation of their political rights under our constitution. And as we speak, the main delay imekuwa wanaojipanga, there has been deliberate delay sababu huyu jamaa anaogopa by-elections. Saa hizi kukiwa na any by-election, vile aliguza mlima, mtu wa Wamunyoro si atamnyorosha huyo jamaa? Saa hizi kukiwa na by-election anywhere, hata wakae huko Western sijui siku ngapi, wamekaa 6, hata warudi mara 60, tuko tunajipanga. Vile umeona timu yetu hapa, huyu Malala, PK, Natembeya wa governor, tuko tunajipanga. Waliambia wasiguze mlima, wakafanya nini? Wakaguza mlima. Huo mlima umeteleza sasa Mount Kenya, wametorokea. Nimeona Mount Elgon, sababu wanajua huku kimeumana. Lakini leo tunataka tuwaambie wasifikirie Mount Elgon ndio watakimbilia, na wanakuja na vitu ya kampuni iliyo under receivership, kampuni iliyokuwa na shida karibu ikufe, ni kama kampuni iko kwa ICU. Sasa hii ni kama Ruto anaenda kwa ICU, labda kampuni imeimprove imekuja HDU, lakini haijatoka hospitalini. Mumias still ailing. Ni kama unaenda na peremende unapea mgonjwa kwa ward na ako na tumor, afurahi hiyo siku moja na umwache na ugonjwa wake. Hiyo ni ungwana kweli jamani? But the real problems affecting Western Kenya, the sugar industry is ailing. Kazi hawajalipwa almost 1 billion. So instead of going to Nzoia Sugar Company, uende ulipe wakulima, ulipe wafanyikazi, unaruka hiyo, you take 150 million kwenda hapo Mumias. Mimi, which is under receivership. The last time tulienda na Uhuru Kenyatta Mumias, we took 1.2 billion. Cleo, nakumbuka tulikuwa Mumias. Ilikuwa rais akinitukiwa na huyu wa Munyinyi akiwa mbunge wa Kanduyi. At no time have I gone to Nzoia na 100 million or 150 million. Hiyo sio kazi, rais hawezi peleka pesa kidogo kama hiyo na unataka upigiwe makofi. Hiyo ni kazi angepea Salasya aenda afanye. Hiyo ni kitu angetuma hata PS wake na wasitangaze. So there's a problem. He wants to hoodwink the Western region because the entire mountain region has turned against William Ruto. Eastern region kwa Kalonzo iko locked, hapati chochote. So the only region anakimbilia ni the Western region. Na kile strategy amekuwa nayo, anataka anunue vyama vyote Western Kenya, aweke kwa mfuko. ANC ya Musalia ameweka kwa mfuko. Ford Kenya ya Wetangula iko kwa mfuko. Sasa hata ODM Bwana Oparanya pia, so you can buy. Nataka leo niambie William Ruto from the headquarters yetu, you will never buy Eugene Wamalwa. Uwe tayari tukutane kwa debe wewe. We are ready. Leo pia nataka niambie kwenda kuwin.
And as we embark on a journey to liberate this country from bad governance, corruption, and dictatorship. And I am very elated to join this team of distinguished leaders in this country who have played a significant role in our democratic process. I have come with many senators and members of parliament who we work with as a way of showing our solidarity with this team. I want to give my commitment and that of my team and our supporters, and there are many, they are in millions, that we are part of this team and we'll walk this journey together to liberate this country. And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president. People have short memories. President William Ruto has a very short memory. This team here, we sat with him in my house and we assured him that he'll be president and we will do whatever it takes to make sure he's president. And we worked very hard.
And we took him to State House. And when he reached there, he put aside everything we had agreed on, on how we need Kenya to be. We had 47 economic charters with each and every county, agreeing on the economic interventions that will be required for each county. He put them aside. We had agreed on the payment of pending bills for our business community.
Malumbano kati ya SHIF na SHA, SHIF na SHA. Wananchi wanalalamika, serikali haijawajibika, huduma zinadhoofika.
Grace Mulei asha storm kwa ofisi, after few days asha shikwa na polisi, mood ikakuwa ni tense. Mulei ni mgonjwa, show her some grace. Ha. Free Grace Mulei hana makosa, inefficiency za SHA ndo zilikosa, kustorm ofisi za MOH na kukosa sin, shida za afya ndo zilifosa.
Main challenges ni funding, funding, but hakuna money, money, money for spending. Governance corruption never ending. Mwananchi anakatwa salary na hakuna service delivery. Sija mention health infrastructure iko in a state of disaster.
Vile
SHIF, SHA, SHIF na SHA. Wananchi wanalalamika, serikali haijawajibika, huduma zinadhoofika.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua. Hii yetu iko tabu.
Kasongo, ye, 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 ye.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
I'm nervous. I'm terrified more than usual. Well, this thing is going to be televised, so I'd like to say this first. If you ever see me getting beaten up by the police, or if you see me getting beaten up by anybody, put the video camera down and help me.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie.
No one is going to tell me what to do at what time. I'm in charge. So please put that proposal on the table and then let's discuss it. And if they need a right, you can't say, mm-mm, because there is a rule here. We work according to the rule.
President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%.
And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote, ama mtasema namna gani? This generation, they use their might because they didn't vote, the largest vote in the last election.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, chewing a bone, a bite it, bite it. You like me, chewing a bite it, bite it, bite it. Don't like, don't like, don't like, don't like. I wanna you.
When you trust them, when you trust them, even if we post them. When you touch them, when you touch them, if I not touch them. When you touch them, when you touch them, what your man shut them. In farm and me say you bust them.